Risiti iko aliyenunua mbolea nataka unionyeshe. Nauza mbolea natoa risiti nani?
Wewe mpelekee shemeji pale, anasubiri mbolea, anachelewa shambani.
Kuna shamba huko.
Be, anapeleka hapa kwa nani kwenye duka la Mabelo hapa.
Duka la Mabelo.
Ina maana anakata sana yeye.
Amenunulia wapi?
Amenunulia hapa dukani.
Huyu hapa alipouza napafahamu. Huyu anapeleka hii mbolea wapi? Shamba liko huko wapi?
Hamna, anapeleka hapa kwa shemeji.
Wapi? Nani? Nitajie huyu shemeji, mimi nawafahamu wafanyabiashara. Anaitwa nani?
We. Basi ngoja nimpelekee.
Ngoja kwanza. Kuna mtu amjui shemeji yake?
Ngoja basi, ngoja.
Be.
Shemeji yako humjui jina?
Sasa ni mkinga, mimi nawaita shemeji tu.
Lakini na hii risiti ni ya halali.
Be.
Ni sawa kwenye risiti ndo muongeaje.
Alishakuja TRA, aliongea bosi.
Sasa
Aliongea ndo anafuatilia mashine. Sio kusema labda
Nisikilize. TRA mimi hapa nawafahamu TRA. Unampelekea shemeji yako, si ndio?
ndio.
Huyo shemeji yako umjui jina?
Hivi mimi ndo nilikuwa huko ndo anasema nafanya nini hiyo
Shemeji yako anaitwa nani? Mimi nawajua wafanyabiashara wote, nitajie shemeji yako anaitwa nani?
ndo maana anasema anaitwa Mbwilo, yuko hapa kwenye Mabelo hapa.
Mbwilo. Yuko wapi? Mtaa wa Mabelo kuna Mbwilo. Twende mimi mtaa wa Mabelo unaujua wote, kuna Mbwilo mule.
Kuna mengine wanakuwa ni madalali
Usidanganyane bwana, weka hapa pembeni. Weka. Yaani ukiwa unataka kumdanganya mimi inabidi uwe na maelezo ya kutosha ndio utafanikiwa. Sio kirahisi.
Maana wewe usitaki kufanya sisi tutambue kwamba hiyo sababu wewe sema imepatikana.
Mbolea.
Sasa sikiliza, yaani kutufanya sisi
Mbebaji anajua mbolea, amedeclare kwamba kama tumeshindwa kuvusha basi turudishe dukani.
amesema usifanye kama sisi hatuelewi, yaani vile unataka kutubabaisha naita kueleza. Hizi mbolea sisi tunataka ziuzwe Tanzania na sio kwingineko. Unapokutana na mtu anapeleka kule kwa hizo sehemu zingine, sijui shemeji sijui nani, hizo ni dalili tu za kutaka kutufanya kudanganya na kutuona kama vile sisi hatujui hichi tunachokifanya. Kwa hiyo tunakuambia na tunakushauri kwamba hichi unachokifanya na unachoendelea kukifanya hakikubaliki kisheria. Hilo la kwanza. Lakini za pili, inatakiwa wewe kama ni Mtanzania uwe mzalendo kwa nchi yako. Hii mbolea sisi tunapouza bei yetu, humu kuna ruzuku ya serikali ambaye ni kodi za Watanzania wote zimeunganishwa. Sasa wewe unataka kufaidi peke yako na watu wako wa shemeji zako wa ng'ambo, hiyo haikubaliki. Kwa hiyo tunapokueleza haya maneno, hebu jaribu kuwa unataka kukubali tunachokueleza na kuingia akilini na ukubali kwamba haya unayofanya ni makosa. Lakini kama tunaendelea kubishana tu, inakuwa sio busara. Sio, umenielewa?
Nakusikia mheshimiwa.
Na hapa unapofanya hakuna leseni, hakuna nini, hakuna chochote.
Leseni ninayo, nani mapato ninayo.
Iko wapi? Iko wapi?
Jana mzee ndiye ametoa hapa, si tunahamisha pana bomoa bomoa.
Sasa fungeni kabisa.
Si fungeni hili duka mpaka mkachukue virudisho. Sawa, hizo document zote. Arudishe ile nani mbolea afunge funga funga atawaletea document.
Hizi wamerudisha.
Agizo tumesikia, lile ni agizo.
Ametoa agizo mkuu wa mkoa.
Nasibishani na wewe. Wewe Steve.
Daniel ni afisa wa mamlaka ya mapato TRA. Leo tulikuwa na zoezi la kukagua watu wanaouza mizigo bila kutoa risiti, enforcement ya EFD. Katika zoezi hilo tulikuwepo na mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Mongella pamoja na mkuu wa wilaya ya Momba Juma Saidi Iranga. Katika zoezi hilo kuna baadhi ya wafanyabiashara tumewakuta wanauza lakini hawatoi risiti, lakini wengine wanauza kwa nchi jirani wakati mbolea wanaoiuza ni mbolea ya ruzuku. Kimsingi mbolea ya ruzuku hairuhusiwi kuuzwa kwa watu ambao sio wa Tanzania, kwa sababu tunaposema mbolea ya ruzuku tafsiri yake ni kwamba kwenye hiyo mbolea haikupaswa kuuzwa kwa hiyo bei, ila kutokana na kwamba serikali imewahurumia wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli ya kilimo, ikaamua ishushe bei ile mbolea kwa kuchukua sehemu ya kodi, kupunguza makali na kushusha bei ya ile mbolea. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, Ile mbolea inapaswa uuziwe Tanzania kwa sababu ndani ya ile bei iliyowekwa kuna kodi za Watanzania. Sasa ukimuuzia mtu ambaye sio Mtanzania, maana yake ni kwamba wewe unakuwapo unatusaliti kama Watanzania wenzako, kwa sababu kimsingi hiyo mbolea hapaswi mtu ambaye sio Mtanzania kuuziwa. Ukimuuzia Mzambia, maana yake ndani ya ile mbolea hakuna kodi ya Mzambia, ina maana yani serikali ya Tanzania imepunguza makali ya maisha ya Mzambia, kitu ambacho sio sahihi. Kwa kutokana na swala hilo, huyu bwana anaitwa Bwana Kisa Sanga, tumezuia zoezi lake la kuendelea kuuza mbolea, na kutokana na agizo la mkuu wa mkoa amesema tu afunge duka lake na tujiridhishe ili tuweze kujua kwamba ni kwa kiwango gani ameuza mbolea nje ya Tanzania.